Tumekuja hapa Mwananyamala Ujiji katika mchoraji Tatoo na tutajifunza vitu vingi sana kutoka kwa mchoraji huyo, lakini hasa tutajua changamoto gani ambazo wanapitia katika uchoraji wa Tatoo, kuanzia Tatoo inapoanza kucholewa mpaka Tatoo inapokamilika. Mimi naitwa Lilian Ekonga, hakikisha una subscribe Sparklight TV na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tuungane wote tukafahamu vitu vingi kuhusiana na Tatoo. Mambo vipi David?
E bwana, poa. Inakuwa H mtu mbaya hapa.
Mtu mbaya.
Yes.
Mishe zinaenzaje?
Ah, kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida.
Na tukianza moja kwa moja katika uchoraji wako wa Tatoo, hatua ya awali kabisa mtu anapofika hapa kuja kuchora Tatoo zinakuwa vipi?
Kwanza hatua ya awali, kwanza lazima nijue huyu mtu amekuja hapa anataka tattoo gani. Kwa sababu hii imekuwa ni changamoto vile vile kwamba kuna mtu anaweza akaja hajui yeye anataka kuchora kitu gani. Unaona bwana. Sasa kwanza tattoo inategemea pia ni bei, kwa kutokana na udogo wa tattoo na ukubwa wa tattoo. Sasa pengine bei yake kama ni ndogo, basi hapo sasa mtaanza kutafuta tattoo ambayo inaendana na pesa yake. Unaona bwana. Basi ukishampatia hapo bwana tattoo hii kutokana na ile uko nayo inaenda. Sasa pia ipende, kwa sababu kuna maswala hapo unaweza kumuonesha tattoo yenye uwezo wa hela yake pia asizipende. Unaona bwana. Kwa hiyo sasa inatumika hapo kwamba kutokana na utaalamu wako na uzoefu wako tunakaa tunachagua hapo tattoo ambayo hizo yenye hiyo bei ambayo hela nayo, mpaka mnakuja mnapata hii tattoo hii, basi wote mnaelewana kwamba wewe umefurahi na yeye ameridhika, basi mnafanya kazi.
Kuna zile Tatoo watu wanasema nimechora Tatoo ya muda mfupi, yani inaweza ikakaa mwaka mmoja, miaka miwili, ile Tatoo ikaondoka. Alafu kuna zile Tatoo ambazo yani ni maisha, yani ni za muda mrefu sana. Hizo zinakuwaje?
Ah, okay. Tattoo kwa hizi staili zetu bwana, hakuna hiyo tattoo ya kusema eti bwana hii ya miezi mitatu, ya miezi miwili. Unaona bwana, hiyo tattoo mimi sijawahi kukutana nayo.
Kwa hiyo hizo ndio feki,
Lakini hizi ni original sasa.
yani hizo za wiki mbili ni.
Za wiki mbili hizo, ndo nataka nikwambie hizo wanazifanya kwenye utaratibu gani. Hizo mara nyingi zinakuwa ni piko. Wanakoroga yale mapiko. Unajua zamani ilikuwa piko ni kwa ajili ya watu wa harusi tu, wanaita mabibi harusi nini, lakini sasa hivi wamezigeuza pia kwenye tattoo. Mtu anaweza kawa na shughuli yake anataka kwenda nini, basi anatafuta tu mchoro wote anauchora hapo, afu anapita na ile piko. Ndio hiyo inaweza ikakaa wiki mbili hata mwezi hapo ikaja ikafutika. Lakini wengi wanakuwa hawazipendelei kutokana ule uishaji wake unakuwa wa uchafu uchafu, muonekano wake unakuwa mbaya, wengi sana wanakuwa hawataki. Lakini tattoo hizi zetu ni permanent na zinatoka. Sasa hivi kuna mtu hapa anatoa toa, nasikia, japokuwa sija prove vizuri, yani kwamba ni kweli wanafuta au vipi, kwa sababu sijakutana na mtu ambaye amefuta akaniambia bwana, hapa mimi nishafuta. Kwa hiyo kulielezea zaidi inakuwa ni ngumu kidogo, ila yupo mtu hapa anasikia anafuta. Yeah.
Na tukija kwenye masuala ya taaluma, kwenye ili swala zima la Tatoo, labda kuna sehemu ambayo mtu unaenda kusomea au labda na wewe kuna sehemu ulijifunza mpaka ukafikia hapo ulikofika. Inakuwa vipi mpaka mtu anaweza kufanya na kutumia mashine kama hii hapo ulioishika? Unakuwa umejifunza sehemu fulani kama mnavyoona vitu vingine watu wanajifunza, au inakuwa vipi?
Okay. Hii kwa sasa hivi imekuwa ni rahisi kidogo kwa hao wanaokuja sasa hivi, kwa sababu wanakutana na watu kama sisi ambao tumeanza zamani, tulikutana na hizo changamoto kwamba umezaliwa unajua kuchora. Unajua mimi toka shule nilikuwa najua kuchora. Unaona bwana, najua kuchora. Nilikutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Halidi. Huyu mtu tulikuwa tunaye hapa mtaani. Unaona bwana, yeye alikuwa anachora zile za zamani, unajua zina mashine zile wanafunga sindano tatu. Unaona bwana, na hii hata nataka nikwambie leo hii tattoo ilianza huku kwa Afrika kwetu. Unaona bwana, walikuja wanaonekana wa Makonde na zile chale nini. Sasa mzungu akija anamwambia bwana hii, anambia bwana hii unachora na nini? Yeye walikuwa wanasema bwana huu ni alama zetu za kimila. Lakini mzungu anauliza mnatumia nini hii kuchora? Anasema bwana hii tunafunga sindano tatu. Unaona? Sasa mzungu ndo akachukua ile tatu ndo akaiongeza pale ikawa tatu. Akaenda kuibadilisha kule akaita tattoo. Unaona bwana?
Kwa hiyo neno la Tatoo limetokana na zile za Wamakonde wa zamani.
Sindano tatu. Wa Makonde zile wanakaa wanachora hiyo michoro michoro, na kuna wengine walikuwa wanaweka alama zao huko nini. Mzungu akiuliza mnatumia nini kuweka, anasema bwana hii tunachukua sindano tatu. Kwa hiyo akaona kumbe hii bwana hii tattoo. Na ndo mpaka leo ili jina hili unaliona limekaa kibantu bantu ile tattoo. Unaona bwana. So yule mtu nilokutana naye alikuwa anachora chora hiyo mambo ya sindano sindano. Sasa nilikuwa nikimkuta pale anachora chora hizo sindano sindano nini hivi bwana, kuna watu huko wanamsubiria nini. Mimi nilikuwa najua kuchora. So mimi nilikuwa namsaidia ku sketch.
Namsaidia kusketch pale nini, yeye akitoka huko anawapitia na zile nani anawachora. Mwisho wa siku akaniambia, bwana wewe kwa nini usifanye hii, kwa sababu unajua kuchora. Ndo akanifundisha kufunga hizo sindano tatu na mimi nikawa nachora. So huku mbele nikajiongeza mwenyewe sasa online kuangalia wazungu wanavyochora chora, wanavyofanya nini. Unaona bwana, basi nikawa na najua kumbe hivi nini. Basi nikaagiza sindano, mashine ikaja, mpaka kuifunga mimi nilikuwa sijui mashine, nikaangalia tu online inavyofungwa. Kwa kweli nikawa niko busy mimi usiku silali, naingia online naangalia. Kweli imenisaidia mpaka leo nimekuwa ni artist mkubwa tu, nachora watu wengi na watu wananiamini.
Baada ya kuzungumza na wahusika ambao wao wanahusika na masuala mazima ya kuchora Tatoo, lakini tukaona lazima tufike kwa daktari ili tuweze kujua Tatoo ina madhara gani katika mwili wa binadamu. Na hapa tumekutana na Dr. Isaac Maro ambaye yeye atatuelezea kiundani zaidi kuhusiana na uchoraji wa Tatoo na una madhara gani katika mwili wa binadamu. Habari yako Dr. Maro?
Safi, mambo vipi?
Poa, kazi zinaendaje?
Tunapambana. Mungu anabariki.
Tumetoka kuzungumza na watu ambao wanahusika na masuala mazima ya uchoraji wa Tatoo, lakini tukasema lazima tufike kwa upande wa daktari ili tuweze kujua Tatoo ina madhara gani katika mwili wa binadamu.
Aha. Kwanza inategemea na Tatoo ya aina gani. Ni ya kudumu au Tatoo ya muda mfupi. Lakini pia inategemea na imechorwa kwa namna ipi, kienyeji au kwa kutumia vifaa maalum. Vyote hivyo vina maana kwa sababu kutegemea na aina ya Tatoo na vifaa vilivyotumika, aina ya madhara na yenyewe inatofautiana, lakini kuna makundi ambayo tunaweza tukayazungumzia kwa ujumla. Madhara ya kwanza ni mzio au allergies. Kwa wanasema kwamba kwa mfano Tatoo nyingi ambazo zinahusisha rangi nyekundu huwa zinapelekea watu wanapata allergies. Kwa hiyo inaweza kupatikana. Lakini pia kwa sababu kuchora Tatoo manake ni kutoboa ngozi, manake ni kwamba unakuwa unaondoa kizuizi ambacho kinazuia mwili usipate maradhi, yani viini vya maradhi visiingie. Kwa hiyo kitendo chenyewe cha kuchora, hapo ndo inapokuja unachora kwa kutumia kitu gani. Kama umetumia vifaa vya kienyeji, manake unaweza ukaingiza viini vya maradhi vikakuletea maradhi ya moja kwa moja, au kama ni umetumia vifaa maalum, basi hapo kidogo unapunguza uwezekano wa kupata maradhi yanayotokana na viini vya maradhi ambavyo vinaweza kuleta madhara. Lakini ukitoka kwenye maradhi pia ambayo yanaumiza au yanaweza kuathiri ngozi, lakini pia huwa kuna maradhi ambayo yanaweza kaingia kwenye damu, ambayo haya sasa ndio tunayazungumza sana, hasa inapokuja kwenye matumizi ya vifaa ambavyo si salama, kwa sababu viini vya maradhi vinaweza kukaingia ni hata vile ambavyo vinaweza kupelekea mtu akapata kitu kama homa ya maini, ya homa ya ini. Sasa sijui nasema homa ya maini au homa ya ini, homa ya ini sio eh? Unaweza kupata homa ya ini au unaweza kupata maradhi mengine makubwa, lakini hii inategemea sana na kifaa kilichotumika. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu najua kwa vifaa vya kisasa vinakuwa vimetengenezwa na kuzingatia usalama wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo uwezekano wa viini vya maradhi kuweza kupata fursa ya kuingia mpaka kwenye damu unakuwa mdogo, lakini haya ni madhara ambayo yanaweza kutokea. Lakini pia kuna madhara yanaweza kutokea kwenye kupona, kwa sababu kumbuka unachokifanya pale, unachora Tatoo, maana yake ni kwamba ni kovu lile, sio eh? Kwa hiyo kuna namna ambavyo inategemea. Kuna watu ambao wanapata kihitilafu kidogo inapokuja kwenye kupona, badala ya apone kwa kovu ambalo linatokea likiwa limelala vizuri, inaweza ikawa imeinuka, akapata vitu ambavyo vingine tunaviita colloids, inaweza kutokea. Lakini pia kuna kitu ambacho kinaitwa granuloma, inaweza kutokea ndani ya ngozi, kwamba wakati anachora ikatokea kuna namna fulani kwa kama ni kovu, lakini inakuwa kama kivimbe ambacho kinajitokeza ndani kwa ndani. Madhara mengine ambayo yanaweza kutokea ni madhara ambayo sidhani kama ni madhara tunaweza kusema ni makubwa sana, lakini inaweza kutokea mtu akawa amechora Tatoo alafu akawa anataka afanye kipimo, hususan kipimo kinachoitwa MRI, na akapata kuna kitu tunakiita sisi mtambo wa kufanya MRI, kunaweza kukatokea akapata aidha maumivu au kukatokea reaction ambayo si ya kawaida, ingawa hatuzioni sana kwa sababu ukitumia vifaa vya kisasa na wino uliotengenezwa kisasa, vyote vilishafikiriwa, kwa uwezekano wa kupata madhara ni mdogo.
Na kuna tafsiri ya watu wanasema kuwa Tatoo ni moja ya sababu ya kansa ya ngozi. Hili kwa kunalizungumziaje dokta?
Ni jibu ni ndio na hapana. Narudia tena, inategemea na Tatoo hiyo imechorwa vipi.
Unajua sisi kwa mfano zamani, kwa sisi tulionaga zamani watu walikuwa wanachora tattoo kwa kutumia vitu ambavyo, yani vifaa ambavyo kusema kweli si salama. Unatumia kitu ambacho kinakuweza kuingizia maradhi. Hapo sawa, kwa kuna uwezekano wa mtu kupata saratani ya ngozi. Lakini vifaa vinavyotumika sasa, kama umeenda kwenye maeneo ambayo yamepewa kabisa ruhusa ya kufanya kazi ya kuchora tattoo, vile vifaa vimetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kuhakikisha kwamba hayo madhara huwezi kupata. Lakini kweli ukitumia uchoraji wa kienyeji, unaweza ukapata matatizo makubwa. Ingawa sijui kwa Tanzania, mimi kusema kweli sielewi mazingira ya Tanzania yalivyo, lakini kwa mazingira ya nje ninavyoyafahamu, kote wanapochora tattoo wanakuwa washapitishwa, yani kuna taratibu za kiafya ambazo zinakuwa zimechunguzwa zote na zimepitishwa, ndio unapewa cheti cha kuweza kufanya hiyo kazi ya kuchora tattoo.
Labda kwa kumalizia, utoe wito wako kwa vijana ambao wanapendelea kuchora tattoo na wanaona tattoo ni moja ya urembo au ni moja ya utandawazi. Una nini cha kuwaambia?
Mimi cha kwanza, mimi sipingi sana kuchora tattoo. Sema tu nachosihi ni kwamba kama unataka uchore tattoo, basi nenda kwa watu ambao wamepitishwa katika taratibu zote za kimamlaka za afya kuweza kufanya hiyo kazi. Hilo ni la kwanza, itakuzuia na maradhi, sio? Lakini pili, kwa sababu tattoo ni kitu cha permanent, nadhani ni muhimu pia kufikiria kwamba kuna kesho, na hiyo kesho itakuwaje, lazima uwe umeshaipanga. Yaani isiwe ni kitu ambacho unakiamua tu sasa hivi, kwa sababu wengi unakuta baada ya miaka kwenda wanatamani wazitoe, ambayo inabidi upite tena kwa mchakato mwingine wa kuziondoa ambao si mrahisi sana. Kwa hiyo sana sana tu mimi ningeona kama inawezekana, basi kama unapenda kuchora basi usichore permanent. Chora ya muda mfupi, ingawa najua vijana hapa wakinisikia wataona jamaa wajuzi kweli. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia usalama kwanza. Kama ukipita kwenye vituo ambavyo vimeruhusiwa basi dunda.
Katika hospitali yako ya TMH Health Center, tulikuwa tunataka kufahamu labda wewe unaweza ukatoa tattoo kwa yule mtu ambaye anahitaji, labda amechora tattoo na hahitaji tena. Unaweza kufanya hivyo ukaiondoa, au unaweza kumpa mtu ushauri wa kwenda sehemu fulani kuweza kuiondoa?
Mimi siwezi kuitoa kwa sababu pia kuitoa ni mchakato. Lazima kuwe kuna vifaa, lazima kuwe kuna eneo ambalo linafanyika, kuna clinics ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya kazi kama hizo. Kwa daa zipo nazijua, lakini kwetu sisi hapa TMH hapana, hatufanyi. Sisi kuachilia mbali kwamba hatuwezi tukaondoa tattoo wala hatuwezi kuchora tattoo, sisi hapa TMH Healthcare Center ambapo tuko Sinza Afrika sana, kwenye jengo la Ngome, kama unaenda TRA Mwenge, sisi tunatoa huduma zote. Ni clinic, ni hospitali ambayo inatoa huduma zote, huduma ya mama kwa mtoto, huduma ya mama na mtoto, huduma ya afya kwa mama, huduma ya afya kwa mtoto. Tunatibu watu ambao wana magonjwa ya ndani, sijui sukari, sijui pressure. Tunatibu pia vijana wenye changamoto za kisaikolojia, tuna wataalamu wa afya ya akili, tunatibu watoto wenye changamoto za kiakili pia, tuna watu wa kufanyisha mazoezi watoto, changamoto zote zinazohusiana na magonjwa ya kike, kwa sababu tuna wataalamu wote ambao wanatoa hizo huduma.
Asante sana.
Asante sana.